Dubwana ili hapa linaitwa Zombie in the Gym. Ni katika gym moja hivi tunamwona jamaa fulani hivi akiwa anapiga zake vyuma, na tukitazama vizuri katika masikio yake tunaona kavaa earphone. Hii ni kwa ajili ya kuconcentrate kwenye kile ambacho anakifanya, hataki kupoteza focus ya mazoezi. Kama kuna wambea wanamteta hapo pembeni ya asikii chochote, maana ameweka sauti hadi mwisho. Pia ameseti alamu hivyo anafanya mazoezi kwa kuzingatia muda ambao amejiwekea, hatakiwi kutoka nje ya muda aliyouseti. Ndani ya muda huo inabidi awe amekamilisha idadi aliyopanga kunyanyua. Hii kitu kwa Kinyakyusa inaitwa discipline. Ukiona mtu ana mwili una misuli usije ukadhani aliupata kwa siku moja. Ukitaka kuthibitisha hilo we muulize, huenda akakwambia alitumia zaidi ya miaka 7 kupata huo mwili ambao unauona. Sasa huo mchakato wa kufanya mazoezi kwa miaka 7 bila kuacha ndio inaitwa discipline yenyewe. Hakuna kitu kinakuja kirahisi rahisi. Jamaa akiwa anaendelea na mazoezi yake ya kutengeneza kidali, mara wanavamiwa na zombi. Asalale, subhanallah. Zombi kwanza likaanza na huyu mwamba mwingine ambaye naye alikuwa anafanya mazoezi hapa kwa nguvu zake zote. Mwamba anapambania wewe wake asije kung'atwa na huyu zombi, akizembea tu kuishi habari yake. Mwamba akakukuluka we, mwisho wa siku akataitiwa na kung'atwa na zombi. Zombi baada ya kufanikiwa kumng'ata mwamba, sasa ile linainuka linahisi harufu ya kitoweo kingine. Ni zamu ya jamaa kuwa kitoweo. Jamaa yetu bado tu anaendelea na mazoezi, hajijua kama tayari wameshavamiwa na mazombi. Earphone za Bukujelo na mziki mkubwa ndivyo ambavyo vimemponza jamaa. Huku kuna bibi ambaye naye alikuwa anapiga zake zoezi, kashafikwa na zombi kang'atwa shingoni, kuishi habari yake. Ndani ya gym mambo si mambo, mambo yanaenda kombo. Mbio zako ndo zitakuokoa. Ukiwa kibonge nyanya, basi jua wewe ni msosi wa zombi. Na kama ujuavyo siku zote zombi huwa alishibi damu, lenyewe linakunywa mapipa na mapipa ya damu, alicheui wala kubeua. Zombi lishamuona jamaa linapiga hatua taratibu kumfuata jamaa. Ndo kwanza mazoezi yamenoga utamu hadi anafumba macho. Zombi linamuuliza jamaa, oya mwana ni aje, mbona uko bize sana ushtuki au ni mwenzetu? Zombi ile linataka kumlukia jamaa, mara tili kajigonga kwenye chuma. Jamaa anatazama, anaona kuna limtu lipo chini linalialia huku linagalagala. Anatazama kwa uzuri zaidi, anagundua kumbe ni zombi. We jamaa fasta akachanganya makalio mavi ya sigande mbio. Jamaa hajafika hata mbali tena akadakwa. Ni mapambano makali yakazuka, afe zombi au jamaa. Hapa ukilegeza tu umeenda na maji, zombi nalo lina nguvu si haba. Sasa lenyewe si halina akili, likabaki limeshikilia tu hilo chuma. Jamaa bila kupoteza muda kaanza kuvipachika vile vyuma vya uzito ili kulikomesha zombi. Mbona lilikoma, likaanza kulia kilio cha mbwakoko mdomo juu. Jamaa kaliambia zombi, hebu acha kudeka wewe, vyuma vichache tu hivyo nalialia kaa binti, hebu nikuongezee na hivi hapa ili ulie vizuri. Akavipachika, likawa linalia na kusaga meno, na kwa uzito huu alitoki ng'o, labda kama serikali itaingilia kati na kuja kulivuta na poatila. Jamaa akachukua simu iliangalia muda aliotegesha umebaki kiasi gani. Anacheki anaona zimebaki sekunde kadhaa tu. Akachukua chuma fasta na kuanza kunyanyua ili amalizie zile sekunde ambazo zimebakia. Anaanza tu kupiga kwanza, mara anasikia majitu yanakoroma. Anapiga jicho mbele. Haya! Kwa macho yake mawili anashuhudia mazombi matatu yako mbele yanamfuata. Maisha yenyewe matamu, nani abaki? Jamaa akachochola. Kufika hapa akakinyanyua chuma na kukipandisha juu. Huu ni mtego. Yenyewe si majinga yakaja tu mbio mbio kama maguluguja. Sasa ile anataka tu kumng'ata, akashushia chuma na kuyakandamiza. Yeye huyo kalala mbele hapa, nguvu kiasi, akili nyingi. Zombi moja likafanikiwa kujitoa, bado lipo bampa tu bampa na jamaa. Kufika mbele kidogo, anaona tairi. Wanasema ukiwa na akili nyingi unakuwa huru, si ndio? Basi jamaa anaonesha matumizi sahihi ya akili kwa kulitumia tairi hili kama silaha, na hichi ndicho alichokifanya. Akawa anatabasamu kufurahia ushindi, akihisi labda kazi ameishaimaliza. Mara anasikia sauti ili anageuka, anakutana na balaa. Zombi limebeba chuma chenye uzito wa kutosha, tena mkono mmoja tu. Zombi hili ni lile la mwanzo kabisa ambalo lilipachikia vyuma vya kutosha, akiamini kuwa litaweza kutoka. Da, kumbe alikuwa anajidanganya. Kama ilivyo kawaida ya jamaa, jamani, akili nyingi. Akachukua tufe la mazoezi na kulipigia zombi. Mambo ni vululu vululu, sasa wanagombaniana tufe. Jamani, mjanja akawa analivutia zombi kule kwenye mashine zile za mazoezi. Hapa kuna balaa anataka kulifanya kwa zombi. Akafanikiwa kulifikisha zombi kwenye zile mashine za kukimbilia. Akahakikisha miguu ya zombi imepanda pale juu ya mashine. Fasta bila kuchelewa akawasha mashine, akaliacha hapo hapo linapiga mchaka mchaka. Yeye akatulia zake pembeni, akawa analiangalia tu linavyoteseka. Mara anasikia kamlio kwenye simu. Krrrr. Ile kucheki, Ni ujumbe unaomjulisha kuwa muda aliouseti wa kufanya mazoezi umeisha. Kwa hiyo amefeli kwa kushindwa kwenda na muda. Kwa sababu yeye ni mtu wa mazoezi na anapenda mazoezi, akaona haina noma, hebu tuanze upya. Wakati huo zombi linaendelea tu kutaabika na haijulikani litatoka lini hapo, labda kama TANESCO akate umeme. Na huu ndo mwisho wa bwana hili. Chao.